Naam, karibu kwenye maelezo ya kitabu hiki kipya, tena ni kizuri, kitabu ambacho kina mvuto na mnato wa hali yake. Diwani ambacho kilifyatuliwa juzi, ina wiki moja unusu tangu kufyatuliwa. Kwa hivyo ni kitabu ambacho bado kingali bichi na kingali moto moto kutoka jikoni. Kitabu hiki kinaitwa Diwani Arifu. Alafu kisha mwandishi wa kitabu hiki ambaye ni mimi ni Bwana Yatson Kipng'eno Cheruiyot maarufu kama Malenga Shoka. Kitabu hiki kilichapishwa na mchapishaji Flexcom Publishers. Alafu kisha jalada ya kitabu hiki chenyewe ni kitabu hiki ni hiyo. Halafu historia kidogo kuhusu ama maelezo kidogo kuhusu kitabu hiki. Kitabu hiki kilifyatuliwa wiki moja unusu iliyopita na kisha kwa sasa kiko sokoni na mwandishi wa kitabu hiki ni mimi Bwana Yatson Cheruiyot. Kwa hivyo nawakaribisha sana kutoka kwa maelezo hayo. Kwanza ningependa kuanzia jalada. Jalada wa kitabu hiki, mbele ya jalada hii ni hapo ina mada ya kitabu chenyewe mada ambayo ni Diwani Arifu. Alafu kisha katika kitabu jalada ya juu ama ya mbele ni kwamba ina ramani ya Afrika, na kwenye ndani ya ramani ya Afrika kuna mwanga wa jua, pia kuna uso ambao ulichorwa kwa namna ama kwa ile hali ya kusema ni emoji. Alafu kisha kwenye uso huo una chozi ambalo limetoka kwa jicho moja. Alafu rangi iliyotumika hapa ni rangi nyeusi, rangi ya manjano, rangi ya samawati maarufu kama buluu. Alafu kisha kuna rangi ya udhurungi, na kila rangi ina maana yake katika jalada ya kitabu. Pia kuna rangi nyeupe ambayo inaashiria maana fulani. Kwenye nyuma ya kitabu hiki ni kwamba kuna maelezo kidogo kuhusu kitabu, alafu kisha kuhusu mwandishi, alafu picha ya mwandishi hapa pamoja na nambari yake ya simu ni hapo. Kwa hivyo unapojipatia nakala yako, hakikisha kwamba kitabu chenyewe kina maelezo hayo. Hiyo ni jalada ya juu na jalada ya nyuma. Kwa hivyo kitabu hiki kina mashairi 120 ambayo niliyatunga mwenyewe. Mashairi haya yamebeba mada ama maudhui mbalimbali, kwa mfano mapenzi, siasa, uchumi, masuala ibuka, ubabe dume, umenge, pia masuala ya saikolojia, masuala ya sosiolojia, elimu, utamaduni, desturi na pengine mila za jamii tunakoishi. Pia kitabu hiki jalada yake ni ama mada yake ni Diwani Arifu. Niliteua mada hiyo Diwani Arifu kwa sababu ambazo ni zinadhihirika. Kwanza, sababu ya kwanza iliyonifanya niteue ama nichague mada hiyo kuwa ni Diwani Arifu ni kwamba diwani ni kitabu cha mashairi, na hivyo basi kitabu hiki ni cha mashairi. Kwa hivyo diwani ni kitabu cha mashairi, na hivyo kitabu hiki ama mada hiyo Diwani Arifu ni mkusanyo wa vitabu ama mashairi niliyoyatunga mwenyewe. Kisha arifu ina maana kwamba kumpa mtu habari fulani ama kumwarifu mtu. Kwa hivyo kitabu hiki ina maarifa mengi, inatuarifu kuhusu masuala mbalimbali yanayoathiri jamii, kisosiolojia, kiuchumi, kisiasa na yale yoyote. Kwa hivyo Diwani Arifu, hivyo sasa nikasema.
Kitabu hiki pia ni kitasaidia wanafunzi kutoka viwango vyote vya elimu kikiwemo kiwango cha msingi, sekondari na chuo kikuu. Kwa mfano katika mashairi ambayo yako hapa ndani utapata kwamba nilielezea, nilitunga mashairi ambayo yanaelezea kila aina ya shairi, ikiwa ni tarbia, ikiwa ni tadhmina, ikiwa ni naudi, ikiwa ni telemania, ikiwa ni takmisa, ikiwa ni tasdisa, kulingana ina mfano wake. Kisha katika bahari ya ushairi, kwa mfano mtiririko, kama ni mtiririko nilitunga shairi ambayo shairi ambalo linaonesha mfano wa mtiririko. Kama ni ukara, kama ni ukaraguni, kama ni kasarambe, kama ni masibina, kama ni sabilia, yote hayo niliyatungia mashairi yanayotoa mwelekeo na kumpa mwanafunzi ufafanuzi zaidi kuhusiana na masuala ya ushairi. Aidha, nilishughulikia pia umuhimu wa ushairi katika jamii, na baada ya kushughulikia hapo pia nilielezea istilahi katika shairi. Kwa mfano nilielezea mambo na mfano kama ni mloto, mleo, mwandamizi, ukingo na yale yote istilahi ambayo yanahusiana na mashairi. Kisha kwenye kitabu hiki pia nilishughulikia mambo ya ama masuala ama nilizingatia sana kanuni ama sheria za utunzi wa mashairi. Unapata kwamba kitabu hiki mengi ya mashairi katika kitabu hiki yamefuata sheria ama kanuni za utunzi wa ushairi. Kanuni hizi zikiwemo urari wa vina, mizani, utoshelezi na mtiririko pamoja na muala katika utunzi wa mashairi. Kwa hivyo mashairi hayo yameandikwa kwa lugha nyepesi kwa msomaji na yana maarifa mengi sana na hutoa elimu kwa kila mmoja atakayekitumia kitabu hiki. Kwa hivyo nawaomba sana utakapotagusana na kitabu hiki, hakikisha kwamba umekinunua ama kitabu hiki umekinunua, umejipatia nakala yako kwa shilingi 350 peke yake, na ujipe maarifa ambayo yanaathiri jamii yetu. Kwa mfano, masuala ibuka yaliyozungumziwa katika kitabu hiki ambacho ni Diwani Arifu ni masuala ya mlipuko wa gonjwa la corona, pengine mambo na mchakato ile hali ya kutaka kurekebisha katiba maarufu kama BBI. Kama pia tena nilishughulikia mambo ya kimaumbile kama yalivyofanyika pale Kongo, ule mlipuko wa volcano pia nilishughulikia hapa. Pia kuna mambo mengi ambayo niligusia kama ni masuala ya kisiasa, masuala ya uchumi, nilishughulikia kwenye kitabu hiki. Kwa hivyo kitabu hiki ni kwa manufaa si tu kwa msomaji na si tu kwa mpenzi wa lugha na mashairi, ila ni kwa kila mtu, uwe mwanasiasa, kitabu hiki kinakufaa. Kwa hivyo wanafunzi wa chuoni nawaomba pia wanafunzi wa shule ya msingi nawaomba pia mjishindie kitabu hiki, ni shilingi 300 peke yake. Kisha ningependa sana kuwashukuru wale wote ambao wamechangia katika ufanisi wa kitabu hiki. Hao ni pamoja na wazazi wangu wapendwa, ndugu zangu, marafiki zangu ambao wamekuwa ni kielelezo sana na wakawa na mimi wakati wote nilipokuwa nikiandika kitabu hiki. Kuna pia wale ambao walinisaidia katika kunigharamia mambo ya uchapishaji, ikizingatiwa kwamba uchapishaji unahitaji hela. Kwa hivyo kuna wale ambao wamejitolea mhanga bila ya kutarajia malipo yoyote kutoka kwangu, lakini nawapa shukrani sana, nawavulia kofia kisha nawapa saluti sana. Shukran sana nyinyi wote. Ningependa tu kuwataja baadhi ya watu ambao wamekuwa mihimili kuu katika ufanisi wa kitabu hiki.
Kwanza ningependa kutuma shukrani zangu za dhati na za upeo kwake mhadhiri wangu Bwana Enoch Bitugi Matundura Seme, pia kwake Daktari Alan Mugambi, pia kuna Daktari Mary Kinoti, akiwemo pia Daktari Onesmus Ntiba, pia kuna Daktari Burundi. Na washukuru sana nyote. Pia kuna profesa ambaye pia amenielekeza na kuchangia katika ufanisi wa kitabu hiki. Yeye ni Profesa John Kobia anayefunza kwa sasa katika Tharaka, chuo kikuu cha Tharaka. Halafu kisha ni marafiki zangu zote ambao pengine kwa njia moja ama nyingine wamechangia katika ufanisi wa kitabu hiki, na washukuru nyote sana.